Ndugu yangu, mtu wewe ukimsomesha si afike chuo, akirudi na yes yes zake, ushafahamu eh? Akirudi na yes yes zake, akizunguka katika kiti, wewe hata ukenda hainuki. Oh, karibu faza, mfahamu lile jina la baba lile lishaondoka eh? Unasemaje faza? Anazunguka yeye katika kiti, lakini muangalie Yusufu alaihi salam, amekuwa mfalme katika nchi ya Misri. Alipokuja baba yake na mama yake alifanya nini? Aliinuka yeye katika kiti akenda kumchukua babake na mamake akamweka wapi? Kwenye kiti. Kwa sababu gani? Mzee Yakubu aliomba dua hii, fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaquba wajaalhu rabbi radhiya. Jamani, Yusufu kafanyiwa roho mbaya eh? Kawekwa mbali na wazazi wake, katiwa katika shimo, japokuwa walisema la taktulu Yusufa, sawa eh? Waturahuhu fi ghayabati ljubi, si ndio wanasema eti usimuue, alafu unakwenda kumtia katika kisima kutoka hawezi. Umefanya nini? Si unataka asife usoni pako tu, ushafahamu eh? Mpaka wamefika kule ya Yusufu anawasaidia kutilia vyakula. Alipofanya mipango kumtaka ndugu yake Bunyamin abaki pale, wakasema insaraka, ikiwa huyu Bunyamin kaiba huyu, basi fakadi saraka akhuhu min qabl. Wana tabia ya wizi hawa. Hata ndugu kaka yake Yusufu aliwahi kuiba. Yusufu wenyewe ndo aliotilia mapembe hivyo, shafahamu. Lakini baadaye walipokuja kumgundua huyu ndiyo Yusufu, wewe la anta Yusufu, akawambia naam, ana Yusufu, mie ndio Yusufu kweli. Ah, jamani Yusufu we tusamehe sana. Akawambia la dhaira, msiwe na hofu. Unajua kilichomfikisha pale nini? Aliandaliwa. Wallahi mimi na wewe kama tumesoma masomo yetu hayo ya yes yes hayo, alafu ndugu zako wakuchukie kiasi kile, alafu wewe sasa urudi ushakuwa rubani, una jumba lako la kisasa, huna shida ya kutaka kula, gari lako unafungua kwa rimoti, ukenda msalani unakoshwa na mashine. Alafu watu watakuja, utawasamehe? Kitu gani kitakachokufanya uwasamehe?